Mtazamaji wa Napenda kuhakikisha watoto wangu wanakuwa na afya bora na nzuri kwa kuwatengenezea smoothie nzuri ya matunda kwa kutumia Oraimo Mixer Grinder. Hii hunirahisishia sana na hunifanyia kwa haraka sana pale ninapotaka kutengeneza juice kwa ajili ya watoto wangu. Napenda sana kutumia Oraimo Mixer Grinder. It's the best jamani.
Mimi kama mpishi wa kitaalamu nahitaji vifaa ambavyo vinaweza vikanifanyia kazi yangu kwa ufanisi, na Oraimo Mixer Grinder ndio inanifanyia kazi yangu vizuri sana. Iwe ni kusaga viungo vya chai au kuchanganya mchuzi, inanifanyia kazi hiyo vizuri. Ni imara na yenye nguvu, hivyo inafaa kuwepo katika kila jiko.
Juisi zetu za Annabel zimekuwa zikipendwa na kusifiwa kila mahali bila kujua siri kubwa ni nini. Ila siri kubwa ni kutumia Oraimo Mixer Grinder. Hakika Oraimo wametisha kwenye hizi mixer grinders.
Inapokuja swala la sherehe, uwasilishaji ni muhimu. Oraimo Mixer Grinder inaniwezesha kutengeneza vinywaji bora vya cocktail na mocktail kwa ajili ya sherehe zangu.
Najua sisi walimu tunahitaji utulivu sana wakati wa kufundisha. Hivyo basi, napenda kuanza siku yangu na smoothie ya matunda fresh. Oraimo Mixer Grinder inafanya iwe rahisi sana. Inachanganya kila kitu vizuri, pia ni rahisi kusafisha.
Kuandaa vyakula vya kitamaduni kwa sasa ni rahisi sana na Oraimo Mixer Grinder, na inasaga viungo vyangu vizuri kwa ajili ya pilau na biriani.
Kwa kutumia Oraimo Smart Blender yenye uwezo.
Kama tulivyosikia tu bidhaa zetu za Oraimo na ndani ya muda mchache zikakuharibikia, tutakubadilishia bidhaa ile na kukupa mpya. Nani anafanya hicho kitu siku hizi? Nani? Hakuna. Utaenda sokoni utanunua bidhaa zisizokuwa na chapa rasmi na muuzaji hatakupa dhamana, itakuhakikishia kwamba endapo bidhaa ile itaharibika ndani ya muda mfupi atakupatia bidhaa mpya. Na ndio maana niko hapa kukwambia unapozidi kuchagua bidhaa nzuri za nyumbani, ni heri ukachagua Oraimo kuwa chaguo lako la kwanza.
Habari za muda huu mpenzi.
TikTok.
Lakini leo hii tukiwa na hizi poti tatu, maana yake ni nini hapa? Maana yake ni kwamba Oraimo Traveler 15 Flash inakuruhusu kuchaji vitu vyako vyote kwa wakati mmoja, ukaweza kuokoa muda wa karibu masaa 24. Imagine ndani ya masaa mawili tu unachaji bidhaa zako na unazitumia vizuri kabisa bila pressure, bila papara. Ha? Ni lazima, ni muhimu kuwa na hii Oraimo Traveler 15 Flash Power Bank. Angalia sasa, kwani tuandikie mate wakati wino upo? Nataka nikuonyeshe ambavyo namna inaweza kufanya kazi. Niko hapa mbele yangu hapa nina iPad, hapa nina simu, lakini vile vile hapa nina earbuds. Hii earbuds kama unavyoweza kuona inatumia Type C, kwa nachukua Type C cable naweka hapa kwenye Type C yangu. Kama nilivyosema, hii port inatumika kama output na input. Kwa this time, kwa sababu tunatoa umeme kwenye power bank kwenda kwenye hiyo, basi tunachomeka hapa tuweze kupata umeme kwenye earbuds. Wow, kama
Instagram na TikTok.
Mbali na hapo tuna maswala Oraimo Traveler 15 Flash Power Bank ni kwamba ina teknoloji ya Ani Fast Charging, which means ina protection ya hali ya juu. Ina maana ndani ya masaa 7 tu itakapojaa, hakika haitoendelea tena kuchaji, ina stop yenyewe. Hii inamaanisha nini? Kuna uhakika wa ubora wa hii bidhaa na utunzaji na usalama wake. So unachelewa nini basi hapo? Lakini kingine, wengine wamekuwa wakiniuliza ni vitu gani basi ambavyo unaweza kutumia kuvichaji na hii Oraimo Traveler 15 Flash Power Bank. Si kingine, una smartwatch, smartphone, iPad, earbuds, everything, chochote kile kinachotumia umeme mdogo ambacho unaweza kukitumia katika shughuli zako, basi hakika unaweza kukichaji na hii Oraimo Traveler 15 Flash Power Bank. So piga simu sasa hivi, pata oda yako, kwa sababu hakika kama nilivyosema, bidhaa ni chache, oda ni nyingi. Na Oraimo.
Habari gani, habari gani, habari gani, mpenzi mtazamaji uliyekaa hapo mbele kunisikiliza na kunitazama. Ni furaha yangu kubwa sana tena kusimama mbele yako. Kipindi cha Kiasi Gani Teleshopping Network kimefanya vizuri sana jana, na tumepata taarifa tofauti tofauti kwamba wengine mizigo imeshawafikia. Hiyo ndo furaha yetu, lakini kingine nikwambie, bado ndo mambo yanaanza. Niite Prosper Michael Kiri au ukipenda niite Majid Gumbo, bado nita Moto ndani ya muda mfupi, lakini moto unaostahili. Yes, that's Oraimo bwana. Kitu kingine nikwambie nini? Na swala zima la kupiga simu na kupokea simu, ina uwezo wa kukupa full HD, yani HD unasikiliza mpaka unasema ndio kweli hii ni simu nimepigiwa. Kwa nini tunaisisitizia kuwaelezea hapa? Ni kwamba ukiwa unapigiwa simu upo hata katikati Kariakoo pale. Hebu fikiria Kariakoo ilivyo na misongamano ya watu, magari na kelele na kadhalika, lakini ukipokea simu yako utafikiri uko wewe na aliyekupigia simu. Hiyo ni sifa pekee ya kukuambia kwamba unastahili kuwa na kitu kizuri kilichotoka Oraimo. Kuwa na Oraimo FreePods Lite ili uweze kupata hiyo. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikwambie, hii ina wireless. Kama unavyoiona ni wireless, ni kwamba una uwezo wa kutumia simu yako ikiwa haipo mfukoni kwa umbali wa mita 10. Kitu kizuri sana kwamba sio lazima kila wakati ubebe simu yako uweze kutembea tembea nayo. Ukiwa na earphone yako tu ya Oraimo unaweza ukapata hiyo huduma yako vizuri kabisa na ukazungumza vizuri kabisa. Unaweza ukaniuliza, ehe, inabagua simu, haichagui simu, hapana. Ukiwa na simu ya iOS 9.0 na kuendelea inafaa. Ukiwa na Android yako haujatengwa ya 6.0 na kuendelea, unaweza ukapata huduma yako vizuri kabisa bila shida. Pamoja naendelea, nataka nikukumbushe kwamba ni muhimu sana kuandika hizi namba ili pale nitakapofungulia tu geti kuwa wa kwanza kuingia. Na kutajia tena ni 0741 7878, 0741 898989. Kuwa tayari, maana muda wa mserereko unakaribia. Na nikukumbushe, mserereko huu hufanyika ndani ya lisali moja peke yake. Nitakapofunga tu kipindi ni kwamba unaweza ukapishana na ofa. Ofa ndo kwa Mwingine yuko Marekani, mwingine yuko wapi, mnafanya Zoom call. Yes, ni kuweka tu namna hii eh? Unapata sauti yako vizuri bila kuning'iniza manyaya, unaonekana sio mtu wa kisasa, sio mstaarabu. Unaweka namna hii, unaangalia, mnafanya vikao vyenu vizuri.
Leo.
Lakini vipi kuhusu wale wanao Ruksa ya kuweza kupiga simu, kuuliza swali au kuandika ujumbe mfupi kwenye kurasa zetu tuweze kukujibu hapa kabla sijaondoka. Ni mimi hapa nakusubiri na maswali yako na yote nitayajibu. Okay, sasa tuyapitie moja baada ya jingine. Hapa nina maswali kadhaa, nitasoma yale machache nitakayoyaweza. Swali la kwanza linauliza, je, nina uwezo wa kutumia kwa kuongea? Yaani anauliza anaweza kwa kutumia FreePods zetu kwa kuongea? Ni rahisi na kujibu wewe mpenzi mtazamaji wangu. Hii una connect na simu yako vizuri na unaongea bila shida, tena ikiwa na full HD, yani.